Vyema. Kwa wakati huu, kabla sijaja kusoma ujumbe wako, twende moja kwa moja kwenye profaili ya siku ya leo.
Hamjambo watazamaji wapendwa wa Star TV. Asante sana ndugu Emmanuel kunikaribisha katika kipindi chako. Mimi ndiye Reuben Kigame, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na vilevile ni mwalimu katika chuo kikuu cha Africa International pale Nairobi, ila ninaishi Eldoret. Eldoret iko magharibi ya Kenya, yapata masaa 2 kufika mpaka wa Uganda na pengine masaa kama 4 hivi kufika mpaka wa Tanzania na Kenya.
Hujambo na karibu katika The Profile ya Amka na Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV. Na leo tunamtazama mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Papa Kigame kutoka nchini Kenya. Reuben Papa Kigame kutoka katika jimbo la Vihiga huko Bunyore nchini Kenya, ambapo alizaliwa na kukulia huko miaka 54 iliyopita. Alisoma shule ya msingi ya watu wenye ulemavu na hata sekondari alisoma huko huko nchini Kenya. Mwaka 1969 akiwa na miaka 3 tu, kwa masimulizi yake mwenyewe anasema alianza kupoteza uwezo wake wa kuona na ndipo ikawa mwanzo wake wa kutoiona tena nuru hadi hivi sasa.
Nilipata ugonjwa ambao uliletwa na kitu ambacho tunaita katika mambo ya afya cataract. Cataract huwa ikipata kuingia kwenye macho yako basi utapoteza uwezo wa kuona kwa polepole yani. So likishughulikiwa haraka cataract huwa linaweza kushughulikiwa tu na ukaona vizuri, ila siku zile hatukuwa na matibabu na hali za kiafya mazuri.
Katika hali ya ubinadamu kuipokea hali hiyo ilikuwa ngumu, maana yalikuwa ni maisha mapya yaliyohitaji uvumilivu na maarifa mapya. Kigame kwa msaada wa wazazi wake ambao hawakumtazama kama mzigo au mlemavu, walikubaliana na hali na kumlea katika maadili mema. Katika hali ya upofu ndipo safari yenye tabu, shida, dhiki na karaa ilianza. Lakini kwa msaada wa Mungu Reuben alisimama na leo hii tunamsimulia kama shujaa wa Kenya na Afrika.
Nilichukua riski fulani kuanzisha kuimba nyimbo za ibada kutumia piano na ala kama hizi za magharibi mwaka wa 1996 nilipoanza kutunga nyimbo kama vile moyo wangu msifu Bwana na vyote vilivyo ndani yangu lisifu jina lake, moyo wangu msifu Bwana. Sasa yani sikujua kama nitakubalika kwa kutunga nyimbo ya sampli kama hizi.
Mwamba, au kwa usahihi zaidi unaweza kumuita zawadi halisi ya maisha ya wengine, maana wapo waliokoka na kujifunza kupitia maisha yake na wakabadilika. Reuben Kigame ni msomi wa vyuo mbalimbali kikiwemo Chuo Kikuu cha Kenyatta, mshauri, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mhubiri, mwalimu na mmiliki wa Fish FM Radio, mmiliki pia wa chuo cha music kinafahamika kama Kigame Music Academy kilichopo huko nchini Kenya. 1991 Kigame alimoa Messi Wanderwa na walifanikiwa kupata watoto watatu. Jaribio jingine baya na lenye uchungu, Bwana Reuben mwaka 2006 alifiwa na mke wake Messi baada ya ajali ya gari iliyotokea barabarani na kufariki dunia. Machungu haelezeki na wale wepesi wa kukata tamaa, pengine wangekuwa Reuben ungedhani Mungu hayupo nawe. Maisha lazima yaendelee, maana kifo ni haki ya msingi, hata mimi na wewe haki hiyo tutaipata. Miaka 4 baadaye Reuben alimoa Juli ambaye walipata naye mtoto wa kiume Yeshua na kuongeza idadi ya watoto kuwa 4.
Ingawa alikuwa kipofu tangu alipokuwa na umri wa miaka 3, Bwana Kigame hakuruhusu ulemavu wake wa kuona kumkatisha tamaa.
Sasa watu wengi hujiuliza kwamba mtu asiyeona huwa anasoma vipi? Hapa ni ofisini kwangu na hii ni shelf moja ambayo iko na Biblia yangu. Biblia ya kusoma kwa vidole tunaita braille ama braille. Na kuanzia hapa hivi ni kitabu cha Genesis ama Mwanzo, sasa mpaka hapa ni kitabu cha Ufunuo, yani Revelation. Sasa ili kusoma utapata kwamba kuna zile dots zinakaa kama vipele vipele kidogo. Sasa unasoma kwa kutumia vidole. So hapa kwa mfano hapa ni Revelation, Maufunuo sura ya 7. Naweza kusoma kidogo pengine kuanzia mstari wa 9 hapa. After this I looked, and there was before me a great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people, and language, standing before the throne and in front of the Lamb.
Bwana Reuben anasimulia kuna wakati aliona huenda Mungu si wa haki, maana wengine anawaona kama ni watu aliopendelewa, kwa kuwa yeye hakuona na aliishi kwa tabu na makuzi yake hakuona nuru tena. Amejaribu mambo mengi maishani mwake Reuben, ikiwa ni pamoja na kupika, kuendesha gari, kulima, kuanzisha studio na alijikita kwenye siasa ambapo mnamo mwaka 2013 aligombea ubunge katika jimbo la Vihiga nchini Kenya. Kwa bahati mbaya hakuweza kuchaguliwa.
Nitaka kuwa gavana wa kwanza kule, ila nilishindwa.
Bwana Kigame ni mtunzi wa nyimbo za Injili mwenye bidii na mhudumu wa Injili, na mpaka sasa amefanikiwa kutoa albamu 30, ambapo albamu yake ya kwanza alitoa mwanzoni mwa miaka 87 iliyofahamika kwa jina la What God Mighty We Have. Reuben Kigame alianzisha kikundi cha kusifu na kuabudu cha Sifa Voices mwaka 1996.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana.
Reuben Kigame mnamo Oktoba 2010 alipokea tuzo ya heshima ya Grand Warrior kutoka kwa Rais Mwai Kibaki kwa mchango wake wa muziki na media katika jamii. Reuben Papa Kigame amechapisha vitabu mbalimbali. Moja ya vitabu alivyowahi kuchapisha kinafahamika kama Christian Apologetics Through African Eyes, kilichotolewa mwaka 2018, na hivi sasa bado anaendelea kufanya kazi ya uchapishaji na kuandika vitabu vingine kadhaa. Kwa sasa Reuben anaishi na familia yake huko Eldoret nchini Kenya. Katika profaili hii Reuben anatufundisha kuwa watu wa kuzipokea changamoto zetu na kuzigeuza kama njia mbadala ya kusonga mbele. Hakuna sababu ya kujiogopesha kutokana na hali ulionayo. Mungu hugawa kwa wakati, kwa haki na kwa usawa.
Wale ambao hasa wanaishi na ulemavu wapate kufahamu kwamba ulemavu haufai kumzuia mtu yoyote kuishi maisha makamilifu tu na vile vile kutimiza mambo mengi katika maisha. Naamini kwamba ukiwa na Mungu na ukiweka bidii katika mambo yako utafaulu tu, iwe una upungufu fulani wa ulemavu ama uwe hauna. Inabidi kama mwanamuziki uhakikishe kwamba chombo kiko kwenye tune sawa sawa kabla kukitumia. Pengine kidogo tu. Itakufaidi nini wewe mwanadamu kiupata ulimwengu wote?
Hatimaye upoteze hiyo nafsi yako, itakufaidi nini? Nauliza, hebu nambie.
Nikki Keys.
Na ulikuwa unazungumzia juu ya alivyofanikiwa huyu Reuben Kigame.
Ya, ndio nilikuwa nasema kwamba ukimfuatilia, ukizungumza naye atakueleza jinsi ambavyo amekuwa mtu wa maombi. Maana katika changamoto yake ya ulemavu aliyokuwa nayo, kama si maombi unaweza ukakata tamaa na.